Yetu. Tunataka haki yetu. Tunataka Nase haki yetu. Nase tunataka Nase haki yetu.
Ni kilomita 55 kutoka Dodoma mjini mpaka hapa tulipo, ambapo ni katika kijiji cha Mnase, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma. Mvutano uliopo ni kati ya wananchi pamoja na diwani, ambapo jengo la zahanati ambalo limejengwa na serikali imetoa fedha ambazo zinataka kuendeleza kituo hiki, lakini kinachoelezwa ni kwamba diwani hataki kituo hichi kiweze kuendelezwa na badala yake kuhamishwa na kujengwa katika kijiji kingine. Ina maana jengo hili halitofanya kazi tena, jengo hili halitotumika tena, ili hali tayari serikali ilikwisha kutoa fedha ambazo ni kama kianzio, hivyo mwendelezo unahitajika. Kwa nini na nini ambacho kipo juu ya tatizo hili? Wananchi wanaeleza hisia zao juu ya jambo hili.
Mimi kwa majina ninaitwa Yoram Geoffrey Pima Kasuga, ni mkazi wa kijiji cha Mnase, kata hii ya Msamalo.
Sawa, tueleze kuhusiana na hiki ambacho kipo hivi sasa. Tupe historia kidogo ya zahanati hii na mpaka kufikia hapa ambapo imefikia na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi.
Kiufupi au kiurefu historia ya kata hii, tulipata wafadhili mwanzo wanataka kutujengea kituo cha afya, wakaanza na jengo lile pale, walikuwa ni wamishonari, lakini kwa sababu za kisiasa za ndugu yetu ambaye yuko madarakani mwenyewe mheshimiwa diwani akapiga figisu, wale wafadhili wakawa wamepotea, wakaishia kujenga jengo moja, wakawa wameondoka. Lakini pamoja na hayo, wale baada ya kuondoka, serikali ikachukua hatua nyingine, wakaja kutujengea wodi za wazazi ambazo mnaziona ziko hapa zimekamilika, bado majengo machache tu ya utawala ili kiweze kukamilika kwa kituo cha afya.
Sawa, labda tueleze hiki ambacho kinaendelea, tuweze kutuambia mpaka kufikia hapa diwani anasema nini na ninyi kwa upande wenu mpaka kufikia hatua hii.
Bana, sasa hivi serikali nafikiri imetukumbuka kwa namna moja ama nyingine. Kuna fedha ambazo zimepatikana, inavyosemekana takribani milioni 500 zinaletwa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya kwenye kata hii ya Msamalo ambayo ina vijiji vinne ambayo ni Mlebe, Mnase, Msamalo na kijiji cha Mgunga. Lakini makao makuu ya kata yako hapa Mnase, tunapozungumzia hapa ndo makao makuu ya kata, sekondari ya kata iko hapa. Kwa hiyo hela zimeshapatikana, lakini kwa figisu na ukilitimba alionao ameanza kuitisha vikao vya UDC zaidi ya mara 6 vimeahirishwa. Juzi akaitisha kikao kwa mara ya 7 kimekaliwa sekondari, akawa ameita watu wake, timu yake kwa ajili ya kumsupport kwenye jambo lake ambalo alikuwa anataka kulifanya, na ndiyo maamuzi alikuja kuyatoa kwamba kituo cha afya kijengwe Mgunga. Sasa sisi tunabaki tunashangaa, hatuelewi itakuwa ni serikali ya namna gani imejenga majengo ya zaidi ya milioni 100 na kitu, alafu yaachwe yawe nyumba za popo, waende wakaanze majengo mengine Mgunga ambako sio makao makuu ya kata.
Kwa maana hiyo zahanati hii kwa sasa hivi haitoi huduma.
Sasa hivi inatoa huduma za emergency. Hii ni zahanati kama zahanati zingine, inatoa huduma za emergency, lakini sisi hapa tunachotaka ni kwamba kwa mujibu wa utaratibu wa kiserikali na mambo ya serikali yalivyo, makao makuu ya kata, sera ya serikali na sera ya afya, kituo cha afya kijengwe kwenye makao makuu ya kata.
Labda mmejaribu kumfuata diwani ama kumtafuta kwenye simu na kuweza kuzungumza naye na kuonesha kutokuridhia na hiki ambacho anataka kukifanya.
Mimi nishampigia simu nikamuuliza, nasikia kuna 1 2 3, akaniambia kwamba mimi nina maelekezo maalum. Sasa hayo maelekezo yametoka wapi mimi sijui. Kwa hiyo yeye anasimamia, kuna maelekezo amepewa na huyo mtu wake aliyempa maelekezo, lakini mimi siwezi kujua ni nani ambaye amempa maelekezo hayo. Kwa hiyo yeye nafikiri anatekeleza maelekezo ya mtu ambaye yuko labda juu yake na yeye.
Maelekezo hayo amewaambia?
Yeye kusema kinagobaga anakwambia liwalo na liwe, mfanye mtakavyoweza kufanya, mimi ndo nimeamua kituo cha afya kitajengwa Mgunga.
Mimi kwa majina naitwa Ayubu Malima, ni mkazi wa hapa Mnase. Mimi kwa kweli nitasema swala hili kwa uchungu sana, kwa sababu kwa kweli inaumiza watu wengi sana, sio tu watu ambao wako hapa. Na leo hii kwa sababu tu ya Jumapili imeingiliana na ibada, lakini hapa pangejaa watu wote hapa, kwa sababu hili swala limewagusa watu wengi sana. Serikali kama serikali waga inaona mbali kabla ya wakati wake, ikawa imeona mbali kwamba ikaleta majengo hapa ya odi. Baada ya kuleta majengo ya odi, ilikuwa imesalia tu kujenga majengo mengine kuongezea.
Sasa itakuwa serikali ya namna gani imewekeza hapa milioni mia ngapi sijui za majengo haya ya odi, tena kwenye kata hii hii tena iende ikawekeze tena jengo, baada ya hela kuja wakawekeza tena majengo mengine. Kwa hiyo haya majengo yatakuwa na kazi gani? Na mimi siamini kama hii serikali ambayo iko sasa itakubaliana na swala kama hili hapa, kuacha majengo itelekeze majengo haya bila kuwa na kazi tena ikaanza kuweka hela kwenye majengo mengine. Maana unajua hata Wizara ya TAMISEMI inabanwa sana kuhusu masuala kama haya. Hata kama mtu amekula milioni 10 anabanwa na anachukuliwa hatua za kisheria. Lakini hapa kuna zaidi ya milioni 200 au 100 na kitu serikali ishawekeza. Leo hii tena waje hizo hela ambazo zishakuja hapa zimalizie haya majengo, watoe wakajenge kwa mtu ambaye anataka matakwa yake yatekelezeke. Kama diwani anatumia cheo chake vibaya, na mazingira haya sio haya tu, hata kipindi cha sekondari ilifanya hivyo. Hapa ndo makao makuu ya kata. Sekondari alichukua tofali akalazimisha zikafyatuliwa kwenye kijiji chake. Baadaye tukatumia njia nyingine, wananchi tukaanza kuandamana na kupiga kelele. Walivyosikia wakubwa ndo wakatoa amri, matofali yakahamishwa kule yakaletwa hapa, ndo maana sekondari mpaka leo iko hapa. Kwa hiyo ni tukio la pili, ni jaribio lake la pili. Na mimi kwa sababu naiamini serikali hii kama nasikia, na mimi kwa namna nyingine kwamba hata waziri mkuu aje, kuna madudu mengi yako humu. Hata kama viongozi wakuu waje wafuatilie, maana watu wanaishi hawana amani. Kuna mbabe mmoja ambaye anajifanya yeye kama ndo yeye. Sasa tulikuwa tunahitaji serikali tusaidie swala hili. Kama iko lazima kupoteza hizi hela ambazo ishawekeza kwenye haya majengo ya odi, basi na serikali tuambie, na sio wananchi tujue kwamba kumbe kuna mtu ambaye ana nguvu kuliko serikali.
Dudu ambao anaendelea hapa Mnase hatuyahitaji kwa sababu wanafanya vitu ambavyo sivyo. Leo hii tuna watoto, najua hili nina mtoto hapa nakuja kuongea hili swala, na ni watu ambao wanataka kupeleka kituo cha afya Mgunga, wakati kituo cha afya kinatakiwa kiwe hapa Mnase. Ni kwa nini wanafanya hivyo? Tunaiomba serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan alisikie, atusikilize kwa makini sana. Naongea kwa uchungu, mimi nina mtoto mdogo hapa. Leo hii wamama wajawazito wanakuja hapa wanateseka, wanatupoteza maisha, lakini leo hii kituo cha afya kipo hapa kinapelekwa kule, na majengo yamejengwa kwa ajili gani? Tumejengewa majengo kwa ajili ya kituo cha afya. Majengo haya yanataka kuachwa, majengo yapelekwe Mgunga, na hili jengo litakuwa limefanya nini? Na hela zitakuwa zimepotea. Kwa nini wapoteze hela, rasilimali zingine zipotee? Ni hapo acha hapo ende kazi ujenzi mwingine kule, ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa majina naitwa Ndilito Masena, aka Gadiola Mnene. Kwa hapa Mnase wananifahamu sana. Watu milioni 5 tunasumbuliwa na mtu mmoja tu ambaye ni diwani wa kata Msamalo Elias Kawea. Na tungependa tu kusema kwamba sisi wananchi wa Mnase, hususan Mnase, kama yeye katuchoka, tuhame hata kata nyingine, atuambie tutoke kwenye kata hii kuliko kufanya ududu, madudu ambayo anafanya hayaeleweki. Yaani anafanya vitu ambavyo hata mtoto wa darasa la kwanza hawezi kufanya, kwa sababu kitu kilishaanzishwa, tena anapeleka Mgunga. Kwa hiyo kitu hiki sisi tunaona ni cha tofauti sana. Na kama inawezekana huyu diwani, serikali hivi haina mbinu nyingine ya kumsogeza aende huko kwao walikotoka. Sisi hatumuhitaji hata kidogo kumuona.
Jina naitwa Maimuna Mataka. Kwa kweli kilio cha wanamnase ni kupata kituo cha afya, na kilio chao kinaliwa kwa sababu wakati jengo hili limejengwa lilikuwa na dhamira kwamba ni kituo cha afya kinachojengwa. Kwa hiyo kutoka wakati huo mpaka leo wanakijiji wanasubiria kituo cha afya. Sasa ile kusikia kwamba kituo cha afya kinahamia Mgunga, wanakijiji wanaona ni kwamba wanapokonywa nyama iliyo mdomoni, kwa sababu kwa muda wote huu walikuwa wanasubirishia kituo cha afya na majengo yaliyopo yanatumika kwa shughuli mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri ni majengo machache tu ambayo yalikuwa yamesalia ili kukamilisha kiwe kituo cha afya. Na kama kituo cha afya kitahamia Mgunga, kwa maana hiyo ni kwamba jengo ambalo lilijengwa na serikali kama chanzo cha kituo cha afya ina maana litakufa, kwa sababu huduma za kituo cha afya ni kubwa kuliko dispensary. Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wote watakimbilia kwenda kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo jengo lililopo hapa litakuwa ni makazi ya popo, kwa sababu huwezi kukubali mama ukajifungulie kwenye dispensary wakati kituo cha afya kiko Mgunga. Kwa hiyo kilio cha watu wa Mnase ni kwamba wanaiomba serikali irudi nyuma, iangalie hili jengo kama kituo kitahama, hili jengo litabaki kwa shughuli gani? Kama serikali itaridhia hilo, basi lipeleke kituo Mgunga, lakini kwa maono tunavyoona, kwa vyovyote lazima kituo kijengwe Mnase. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituangalie kwa macho mawili au kwa macho matatu ili kituo kirudi Mnase.
Kwa majina naitwa Majaliwa Konde, ni wa hapa hapa Mnase. Mimi naona uchungu mkubwa sana wa ufujivu wa mali za umma. Kwa mfano, tulishaanzisha jengo moja hapa la wodi ya wazazi la kata. Tena leo hii mbabe mmoja anachukua mamlaka kupeleka kwao huko kutenganisha jengo hili na hayo mengine. Sasa tutakuwa tunafanya kazi gani? Mimi kifupi nilikuwa nasema hivi, serikali ya leo ya huyu Mama Samia ituone mbali, waziri mkuu atutembelee na si mara moja kuja kuangalia hali halisi wanavyofanya ngazi za chini kuvuja mali za umma.
Kwa majina naitwa Joseph Musa Mkunda, ni mkazi wa Mnase na ni mzaliwa wa hapa hapa Mnase. Nasema kwa masikitiko makubwa kabisa anayetoka moyoni mwangu, mambo ambayo alifanyia Mheshimiwa Diwani Elias Kawea ni ya unyanyasaji na ni ya unyanyasaji mkubwa. Hata hivi pamoja tuna kilio chetu cha zahanati, bado tutahitaji uongozi, mtusaidie. Hebu waje hata waziri mkuu aje, hata kiongozi mkubwa wa juu, tutoe kero zetu. Maana hii zahanati imepokonywa kwa nguvu. Yeye anasema mganga mkuu amempa sifa kwamba kule kwao wanazaliana kwa nguvu. Anashauri serikali hii ya mama kwa upinzani mkubwa kabisa anaopigania, kwa sababu mama yetu yeye ni mtu wa kuweka rula na kuchora mstari ulionyooka, hakosei sehemu. Tunaomba tuonee huruma watu wa Mnase, kwa sababu kama atapeleka mgunga atakuwa amepiga yani hesabu sijui aina gani kupoteza milioni mia ngapi kwa ajili ya majengo haya yaliyojengwa ya odi, tena akaanze upya, yani itaonekana ni serikali inakula hasara juu ya hasara. Maombi yangu, huyu mwenye diwani wetu amekuwa mnyanyasaji mkubwa. Nina kumbukumbu kuna mwaka alianzisha mchango kwa ajili ya ujenzi wa maabara. Zile hela wananchi bado tumepigwa. Sijajua hata katika hili anatupeleka wapi. Hebu tu kama serikali ya Samia natusikia kupitia waandishi wa habari, hebu mrejee tu kabisa ndani mtusaidie ili kituo cha afya kije hapa Mnase. Hayo ndio maoni yangu na ndio masikitiko yangu makubwa.
Jina naitwa Joyce Lwasa Kasuga, ni mkazi wa hapa Mnase. Wakati walipoanza kutarajia kujenga haya majengo, kwa kweli mimi nilikuwa ni mtu mzima, tulichangia nguvu, wakaomba mashamba, watu wakafanyaje, wakatoa mashamba yao bure, hawajalipwa hela. Kwa ajili walituahidi kwamba fanyeni hivi, mtajengewa hospitalini iwe kubwa, mtasaidiwa pamoja, wakiweka na umeme, mtakuwa mnafanyia operation hapa. Tukakubali, tukachangia nguvu. Ni yeye ndiye alikuwa madarakani. Leo hii anataka kuhamia kituo. Aikoje? Mimi hata mimi najiuliza, sielewi.
Na hii ndio zahanati yenyewe, jengo hili ambalo kama ambavyo linaonekana na ninavyokuambia, humu ndani kuna vitanda ambavyo vinatumika kama sehemu ya emergency pale ambapo inatokea tatizo, lakini halijakamilika kwa maana ya huduma ambazo zinajitosheleza. Kwa maana hiyo, kile ambacho kipo ndani kama ambavyo unakishuhudia, maana yake ni kwamba ni kama eneo ambalo kama litaachwa litabaki kama gofu, tunaweza nikasema hivyo kwa kutumia lugha hiyo, ama likabaki kama gadaoni ambalo litakuwa halina huduma yoyote kama ambavyo unajionea. Je, serikali iko tayari kuliacha jambo hili na kukubali fedha kupotea? Karibu kwa kwanza kujitambulisha.
Kwa majina mimi naitwa Simon Stanley Mkoda. Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji Sumaye. Nimesimama hapa mbele yenu, mbele ya wananchi kuwakilisha wananchi. Wananchi wa kijiji cha Mnase kweli wana maumivu makubwa na masikitiko makubwa kwa ajili ya mheshimiwa diwani. Diwani wetu ambaye tuko naye ana maneno ya propaganda na uongo mkubwa ambao atufanyia kata hii ya Msamalo. Kama mimi serikali nasema kwamba wananchi walikuwa naomba Mheshimiwa Rais Samia, kwa sababu anaupiga mwingi, atusaidie hili jambo ili kwamba kituo cha afya kije makao makuu ya kata. Ndio ombi la wanamnase. Asanteni sana.
Ukiwa kama kiongozi, hatua zipi ambazo umejaribu kuzifanya mpaka sasa hivi?
Hatua ambazo juzi kati mwenyekiti aliitisha mkutano wa dharura, lakini alikupatikana jibu lolote kwa sababu alileta mrejesho wa kule kikao cha ODC, lakini kilikuwa hakina maana yoyote. Wananchi wakaamua kwamba bora asizungumzie hilo jambo, wamuite mheshimiwa diwani aje ili kwamba aje atujibie, lakini mheshimiwa ndo hivyo hajafika.
Inachoonekana ni matumizi mabaya ya fedha na kutaka kupoteza fedha za serikali kama ambavyo ilivyo kwenye jengo hili. Na bunge jana, wabunge wengi walikuwa wakilalamika juu ya tatizo hili. Kama wewe kiongozi, uko tayari kuona hili linatokea?
Sitaki kuona jambo hili linatokea, linaniumiza hata mimi mwenyewe ndani ya sitaki kuliona jambo hili kwamba litokee, kwa sababu amesogeza ule mradi usogee kwake ili kwamba ile hela itumie vibaya kwa ajili jinsi yeye anavyojua.
Kama ambavyo umesikia na umeona kabisa, wananchi wameonyesha kulalamika na kutaka haki yao juu ya swala hilo. Sasa je, nini ambacho kinatakiwa kufanyika na nini ambacho kinafuata? Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi kwa niaba ya Fadhili Komba na Deborah Mnisi, tuhakikisha kwamba tunaujua ukweli wa swala hili na kujua kile ambacho kipo. Ni kuahidi kwamba endelea kwa karibu nasi, hakikisha kwamba una subscribe na kuwa miongoni mwa wanafamilia ambao wanafuatilia Uhondo TV. Hii ni ripoti kutokea katika kijiji cha Mnase, kata ya Msamalo, wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma.
Mimi huwa silazimishi. Kwanza tuna vyombo vya maamuzi, naona vikishirikiana na wataalamu, na kama ningekuwa na maamuzi hayo wanayotaka wao, mimi nisingefika mahali ni kata yangu iwe na maendeleo makubwa kiasi hicho. Unaona? Kwa hiyo hilo swala kusema kwamba mimi nimelazimisha, kwanza watengue kauli, au kama ni wewe kupata hiyo habari mwambie watengue kauli. Naona mimi sijalazimisha, na vikao na utaratibu na nafikiri ndivyo vilivyoamua kwamba wapi kuna mahitaji na kuna shida kubwa sana kwa ajili ya matumizi makubwa hasa ya wamama na wajawazito na watoto. Ndivyo anavyojua. Kwa hiyo hiyo swala kusema kwamba diwani alilazimisha, nina miaka karibuni iliyokwenda 20 sijawahi kulazimisha, na najua sera inasema kila kata itakuwa na kituo cha afya. Nafikiri na wewe unaielewa hiyo sera. Kwa hiyo imefika mahali sasa, baada ya kuona data, vifo na matumizi makubwa na umbali, kwa hiyo ODC ikawa imeamua kwamba sasa fedha hizo, kituo kikijengwa Mgunga kitasaidia watu wa Ivunda, Mgondo, Chibwe, Binde, Ikoa, Makoja, Mnase, Mlebe, Mgunga na Msamalo. Kwa hiyo ndivyo ninavyojua, na baadaye ikapigwa kura na wataalamu wakatoa maelekezo ya kina kwa nini kituo kijengwe pale. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hakuna ulazimishaji. Kuwekwa na vitanda si vituo, nafikiri sio nani ya msingi sana, lakini kimsingi ni kwamba tunachoangalia wapi kuna kesi nyingi za wamama wajawazito, wapi kuna vifo na wapi mvua ikinyesha watu wanapata wapi shida. Kwa hiyo kuna data kamili ambazo zipo kwa DMO, ukimpigia anaweza kukueleza. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba tumekurupuka tu, wala sio kwamba tumetumia ubabe. Tumefika mahali tumekaa vikao vya kitaalamu kabisa na data zipo, hata ukihitaji data zipo. Pale panaboreshwa, pale Mnase pataboreshwa na watu wataendelea kupata huduma. Lakini tunaangalia kuna vitongoji karibuni 4 viko porini, watu wanafia njiani. Kwa hiyo unafanyaje kama ukiwa kiongozi? Na mvua ikinyesha watu wanashindwa kufika kwenye huduma. Lakini Mnase wana kituo cha afya Handali, wana kituo cha afya kiko karibu Kikombo. Mlebe wana kituo cha afya kiko karibu Uhuyu, wana kituo cha afya Kikombo. Kata kama ni wewe mwandishi wa habari unasaidia nani? Unaona? Na hizi sio hela kuja kwa ajili ya kumalizia kituo. Hizi hela zimekuja kuanzisha kituo kusaidia kwenye kesi nyingi.